Basi amani iwe kwenu kwa Wakristo wote masaa ya matakatifu ya Sabato ya leo ya tariki 11 mwezi huu wa Septemba mwaka 2021. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuniwezesha kusimama mbele yenu katika jumuiya nzima ya mataifa mbalimbali. Lakini tunapokuwa hapa sote tu wana wa mtu mmoja, sote tu wana wa baba mmoja. Hivyo nina kila sababu ya kuwashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kushare mawili matatu katika ibada ya leo. Kwa majina mimi naitwa Bienvenu Athumani, wengi wananifahamu kama kwa upande wa uimbaji, lakini na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni moja kati ya karama ambayo nilipendelewa kupewa. Lakini pia wengine wanatazama kwa channel ya YouTube ya BienveTV, pia vile vile nahusika katika kufanya interview na watu mbalimbali, kushare maisha hapa tulipo. Basi wakati kama huu nisichukue muda sana, tuweze kufunga macho yetu ili tuweze kuomba. Tunakushukuru mfalme wetu uishie mahali pa kuinuka juu mbinguni. Tuna kila sababu ya kukuhimidi. Umeweza kuruhusu sisi kuwepo katika ibada ya leo. Jina lako na litukuzwe. Tunakuomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze na atufundishe ili kusudi somo la leo liweze kuwa na mafanikio makubwa katika maisha yetu. Mimi ni mwanadamu, lakini msemaji awe ni wewe, nitumie kama chombo tu. Kwa jina lako Yesu, amen. Leo tunalo somo nzuri sana, na nitaomba uweze kunifata kwa makini namna ambavyo tutaweza kulidadavua somo la leo. Na somo la leo limetoka kwenye kitabu kile cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 13. Biblia yangu Kiswahili cha kisasa inasema, basi hivi ndivyo mnavyopasa kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Bwana asifiwe. Somo la leo nimekipa kichwa kinachosema sababu kubwa itakayofanya watu wengi wapotee. Sababu kuu itakayowafanya watu wengi wapotee. Unaweza ukawa kanisani, na moja ya dhambi zinazoangusha watu wengi leo na itakayofanya watu wengi wapotee ndiyo ambayo tutakayoizungumzia katika siku ya leo. Na watu wengi wanajidanganya. Lakini katika somo la leo, watu tumo kanisani. Habari ya kusikitisha ni kwamba unaweza ukawa upo kanisani, unaweza ukawa wewe ni mwimbaji, unatoa sadaka kila siku, wewe ni mwombaji, wewe ni kiongozi, Lakini kuna dhambi kubwa itakayokufanya wewe usiingie katika ufalme wa mbinguni, na hii dhambi ndiyo tutakayoizungumzia leo. Na mpaka sasa niliposoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13 sijaifafanua ni kosa gani. Sababu kubwa itakayofanya watu wengi wapotee ni nini? Kwa maana katika ulimwengu huu zipo dhambi nyingi, lakini unajikuta kwamba ulifanya kazi kubwa kanisani, wewe ulikuwa mtumishi mwema, lakini kwa habari ya mbinguni huingii. Kosa iko wapi? Tatizo nini? Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, Biblia imesema ya kwamba utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea. Kama kuna kitu kitakachowafanya watu wengi kupotea ni kutokusamehe. Watu kusamehana imekuwa ni kazi, na moja ya dhambi zinazotuangusha wengi ni kutokusamehe, na hili inatokana mara nyingi na kutoelewa nini maana ya msamaha, nini rahisi kujiazimisha, nini maana ya kuomba msamaha, nini maana ya kusamehe. Watu wengi watapoteza uzima wa milele kwa kutokusamehe. Tawapa kisa kimoja. Yesu siku moja kwenye, kama sijasahau, ni Mathayo hiyo hiyo 18. Mathayo 18 mstari wake wa, acha nisome tu. Mathayo 18, Mathayo 18 20 na 21 tunasoma. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea ni msamehe mara ngapi? Watu wengi tulionao kanisani, na ninaongea kwanza na ninyi Waadventista wa Sabato, lakini pia ninaongea na watu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Katika habari ya Ukristo, unaweza ukawa mhubiri mwema, unaweza ukawa unatoa sadaka, wewe ni mwombaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni shemasi, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi yoyote kanisani. Kama husamehi waliokukosea, uzima wa milele si wako. Maana huwezi ukamwomba Mungu akusamehe hali wewe husamehe wengine. Na Biblia imeandika vizuri, inasema utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea waliotukosea. Kati ya wewe mwanadamu na Mungu, anayetakiwa kuanza kusamehe ni mwanadamu. Msamehe mwenzako, acha kuwa na kinyongo na mwenzako. Tujifunze kusamehe. Kumsamehe mtu kuna kufanya kumweka huru, na hata kama utakuwa unamwomba Mungu na kama husamehe ndugu yako, husamehe jirani yako, husamehe mtu unayekaa naye kwa karibu, maombi yako hayapiti hata nyumba ulimo, hayapiti hata hapo ulipo.
Sameheni 7 mara 70, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Watu wengi katika kanisa leo wana tatizo kubwa, na watu wengi katika kanisa la leo wana tatizo ndani yao, tatizo la kusamehe. Wapo watu ambao wanasali, wanatoa sadaka, wanahubiri, ni mashemasi, ukimwona anavaa smart, lakini hawataki kusamehe. Na wanaposema kwamba ili ni kusamehe hadi tuwe katika mbinguni, hadi tuende katika paradiso. Habari njema ni kwamba samehe ndugu yako. Mungu alitusamehe kwa kosa letu. Hatukustahili kuishi, lakini kwa neema ya Bwana bado tunaishi. Na hakuna mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu bila msamaha. Hilo sikudanganye mtu. Utakuwa mwimbaji mwema, utakuwa nani mwema, lakini kama husamehe ndugu yako, mbingu si ya kwako. Jifunze kusamehe. Marko 11. Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 11. Sura ya 11 na mstari wake wa 10 wa 25, Biblia yangu inasema, mnaposimama kusali, msameaneni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu wa mbinguni awasamee ninyi makosa yenu. Ninarudia fungu hili, Marko 11 mstari wake wa 25. Mnaposimama kusali, msameaneni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasameheni ninyi makosa yenu. Kila wakati ninaposoma andiko hili, nikakuta mtu azungumzi na ndugu yake, matokeo yake tunajigamba sisi ni Wakristo. Ni kweli tutavaa Ukristo wa magunia, lakini hatima ya Ukristo tukaipoteza. Kuna watu kusamehe umekuwa ni mzigo. Nataka niongee na wazazi. Msamaha hauna umri. Msamaha hauna masharti. Wapo wazazi wanaowakosea watoto wao, lakini kuomba msamaha inakuwa ngumu. Ni ole kwako. Wapo watoto wanaowakosea wazazi wao, lakini kuomba msamaha ni ngumu. Ni ole kwako. Ukimkosea mwanao, mwombe msamaha. Ukimkosea mzazi wako, mwombe msamaha. Hakuna siri kubwa katika maisha haya kama kuomba msamaha. Msamaha unakupa ushirika kati ya wewe na Mungu. Mungu anapokuona wewe una chuki na ndugu yako, huongei na ndugu yako, Husemezani na ndugu yako na rafiki yako na jirani yako, hata kama utakuwa mtu namna gani kanisani. Ninataka nikwambie, kusoma Biblia sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuimba sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kutunza Sabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kujiita wewe ni Mwadventista Msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Yohana 14:15, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sawa na mkinipenda mtashika yote ninayowaambia. Tunaendelea na kisa. Anasema 18, Mathayo 18 mstari wa 22. Tunaanza 21. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Na mpaka sasa kuna watu wanasema fulani alinikosea mwaka jana nikamsamehe, leo tena amenikosea nikamsamehe. Yesu anakuambia sikuambii mara saba, bali mara saba 70 kwa siku. Sasa ukijumulisha hiyo ukaangalia kwa siku ni mangapi unayoyatenda, haijifikii. Hata angelikutenda kwa kila sekunde, Yesu anasema msamehe. Anaendelea, Yesu akajibu, sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Ndio maana ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliamua kukagua hesabu za watumishi wake. Alikuwa na watumishi, akatamani kujua hesabu ya kazi wanayoifanya. Ndio anasema ukaguzi ulipoanza, akaletwa mtu mmoja aliyekuwa na deni la fedha talanta 10,000. Mtu huyo hakuwa na chochote cha kulipa, hivyo bwana wake aliamuru auzwe yeye na mke wake, watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ili deni lilipwe. Zamani biashara vya kuuza watu ilikuwa halali, watumwa walikuwa wakiuza, maisha yakiwa magumu, mnamteua mmoja wa miongoni mwa familia yenu, tumuuze huyu, unauzishwa. Na hata leo vipo vinatokea. Kuna watu ambao tunaangalia wale ambao tuna asilimia kubwa kufuatilia masuala ya football au michezo mbalimbali. Unaweza ukakuta kwamba mchezaji fulani ameuzika kwa bei kiasi hiki. Yaani ni manunuzi. Anaendelea kusema ya kwamba basi huyo mtumishi akapiga magoti mbele yake akasema, unisubiri nami nitakulipa deni lote. Yule bwana alimwonea huruma akamsamehe lile deni, akamwacha aende zake. Mfalme aliposikia yule mfanyakazi akimwambia, Bwana, naomba unihurumie, nitakulipa deni lako lote. Lakini mfalme akasema ya kwamba kwa huruma aliyomwona nayo akamhurumia, akamwambia kwamba mwanangu, sitakudai tena, nimekusamehe deni lako lote. Anaendelea, nini kilijiri kesho? Lakini huyo mtumishi akaondoka akamkuta mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni lake la fedha dinari 100, akamkamata akamkaba koo akisema, lipa deni lako. Aliyesamehewa alikuwa anadai mtu mwingine dinari 100, na alipokwenda kuzidai lile dinari 100 akamwambia, lipa lile deni lako. Akajibu nini yule jamaa aliyevamiwa naye? Akasema ya kwamba huyo mtumishi mwenzake waliokuwa akifanya kazi sehemu moja, kampuni moja, ajira moja, akasema ya kwamba Akapiga magoti kama yeye alivyofanya awali, akamwomba, unisubiri nami nitakulipa. Lakini yeye hakutaka. Yule mdahaji akasema, lakini yeye hakutaka, bali alimtia gerezani mpaka hapo atakapolipa lile deni. Basi watumishi wenzake walipoona jambo hilo walisikitika sana, wakaenda kumpasha habari bwana wao juu ya mambo hayo yaliyotukia. Hapo yule bwana alimuita huyo mtumishi akamwambia, wewe ni nani mtumishi mbaya sana? Uliniomba nami nikakusamehe deni lako lote. Je, haikukupasa na wewe kumhurumia mtumishi mwenzako kama nilivyokuhurumia? Basi huyo bwana akakasirika sana, akamtoa huyo mtumishi aadhibiwe mpaka hapo atakapolipa deni lote. Na Baba yangu aliye mbinguni atawafanyeni vivyo hivyo kama kila mmoja wenu hata msamehe ndugu yake kwa moyo wake wote. Mtu aliyesamehewa deni lake na yeye amekwenda kule pale ya kufanya lile lililo jema kama alivyotendewa jema, alijisikiaje? Kwa nini asimpe furaha ndugu yake? Lakini akamwambia, nitakuweka gerezani. Na siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Sababu itakayowafanya walio wengi kanisani na nje ya kanisa kukosa uzima wa milele ni kutokusamehe. Ni mara ngapi watu wengi wamekukosea umewasamehe? Ni mara ngapi mme wako amekuuzi umemsamehe? Ni mara ngapi mke wako amekuuzi umemsamehe? Ni mara ngapi watoto wamekuuzi umewasamehe? Ni mara ngapi umewahuzi watoto umewasamehe? Hacha nikupe habari njema. Kuishi na chuki na watu ni kujipa taabu mwenyewe, lakini kuishi na watu vizuri na kuwasamehe, unakuwa mtu wa amani wakati wote. Ni fahari. Acha kuchukua zile picha ya kwamba ukimsamehe mtu utaonekana kama wewe ndio mkosaji mkubwa. Acha zile picha kwamba ukimsamehe mtu unaonekana wewe ni mdogo. Msamehe mtu kwa sababu unajiwekea hazina kubwa kwa Mungu wako. Kipimo kile kile kama anavyosema Mathayo 6:14 anasema ya kwamba, anasema maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa lugha rahisi anataka kumaanisha kwamba kama bado una chuki na mtu, usijisumbue kwenda mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Kama una makosa na mtu, usijisumbue kwenda mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Tengeneza kwanza na mtu wa karibu na wewe. Fanya maisha yako na mtu uliye naye. Maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hatutajipiga kifuani ya kwamba tunampenda Mungu tusiyemuona, hali watu tunaoishi nao hatuwapendi. Utampendaje mtu usiyemuona ukakosa kumpenda kwanza unayemuona? Haiwezekani. Katika mfumo wa amri 10 za Mungu, ukiangalia amri ya kwanza hadi ya 4 ni Mungu na wanadamu. Lakini ukianza amri ya 5 mpaka ya 10 ni wanadamu na Mungu. Mungu anahitaji mimi na wewe tuweze kufanya mabadiliko, tutengeneze maisha yetu. Andiko langu la mwisho nimelinukuu kutoka kwenye kitabu kile cha kitabu changu cha Methali, Methali ile ambayo imeandikwa na mwana wa Daudi ambaye ni Sulemani, sura 16 mstari wake wa 7. Maandiko yanasema, Mwenyezi Mungu akipendezwa na mwenendo wa mtu Huwageuza hata adui zake kuwa marafiki. Mungu anapoona tabia yako ni njema ya kusamehe watu wengine, hata adui zako huwageuza kuwa marafiki. Adui ya mtu anaweza kuwa rafiki yako. Mungu ndivyo anavyofanya. Ishi na watu wote katika mema. Usijione wewe, jishushe. Omba msamaha kwa kila anayekukosea. Msamehe yeyote ambaye amekuudhi, amekuhuzunisha. Maana njia zako zikimpendeza Mungu na ukiishi na watu mema, unajenga ushirikiano mzuri na Yesu, na Mungu atakuwa Mungu wako wakati wote. Leo nimependa kuzungumza nanyi hayo machache, maana Mungu anahitaji watu ambao watakaomsikiliza. Mungu anapenda watu ambao wataishi na wenzao vizuri. Mungu anapenda watu watakao waheshimu wazazi wao ili siku zao zipate kuwa nyingi. Mungu anapenda watu wasiotamani kuwaua wenzao. Mungu anatamani kuwa na ushirikiano na watu wasiosema uongo. Mungu anapenda kuwa na watu ambao wasiotamani mambo ya wengine ili kuangusha. Mungu anataka watu ambao ni wepesi kulea matatizo ya wengine. Ishi katika upendo na furaha na ndugu zako. Maneno haya sio ya kwangu, bali ni ya Bwana. Ametutaka sisi kuwa na upendo. Ametutaka sisi kuwasamehe wengine, maana tusipowasamehe wengine, mbingu si ya kwetu. Tutapiga yo wewe, lakini mwisho wa siku tunajikuta kwamba ni madaraja. Wanandoa, samehaneni ninyi kwa ninyi. Vijana, ishini kwa amani na upendo. Wazazi wetu, ishini kwa amani na upendo. Kama bado tukingali tunaishi katika dunia hii, kila mmoja wetu ana madhaifu yake, kila mmoja wetu ana mapungufu yake, lakini Mungu anatutaka katika mapungufu tulionayo tusamehaneni. Na kumsamea mtu ni baraka kubwa, hata mbinguni na wewe utasamehewa. Wewe usipomsamehe huyu, acha kujisumbua kupiga magoti, sala yako haifiki, na hata inaweza kuwa moja ya sababu inayochangia hata mahitaji yako kutokubarikiwa, kutokufunguliwa, kwa sababu una uadui. Wakati mwingine Mungu ataulizwa, hivi Mungu haumsikii maombi ya huyu? Nitamsikiaje na hali mlango mwenyewe yeye mwenyewe ndo amefunga? Sasa amefungaje? Uone amsamee ndugu yake, itakuwa ni aibu, itakuwa ni hasara. Ninachowasihi, ninachowaombeni, tuishi kwa amani, tupendane, tuache ukabila, tuache mataifa, tuache ubaguzi. Sisi wote ni watoto wa wana mmoja ambaye ni Mungu wetu aliye hai. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa upendo awaongoze. Mungu wa amani awalinde. Mungu wa amani awajaze. Angalia yule adui yako, muombe msamaha. Mwiteni, njoo tule pamoja. Mwite, msaidie. Huo ndio Kristo, na ndivyo Bwana anavyohitaji. Ndivyo Bwana anavyohitaji. Usimwone ndugu yako adui yako. Mpende adui yako kama nafsi yako. Hii itakusaidia sana. Na ukiishi katika kuwasamehe watu, hutakuwa na msongo wala. Mimi mwenyewe hapa nimeshajifunza hili. Biblia haijakataa kwamba tuweze tukasirika, lakini hasira isikutawale, lakini wewe itawale hasira. Itawale hasira. Maisha yangu mimi nimeshakuwa mtu ambaye sioni sababu ya kumkasirikia mtu. Na shida ni nini?
Furaha ya maisha ya Ukristo ni kuwasamehe wengine. Furaha ya maisha ya Ukristo, wasamehe wengine. Hakuna siri tofauti na hiyo. Zingine zote utazisikia, lakini kali ambayo inaweka ushirikiano mwema ni kuomba msamaha. Acha chuki na watu. Kisichowezekana kinavunjwa na nguvu ya msamaha. Kwa sababu ya msamaha, ulimwengu tumekombolewa. Kwa sababu ya msamaha, una mafanikio. Hacha kujipa msongo wa mawazo wewe mwenyewe. Hacha kusema kwamba huyu siwezi nikamsamehe. Umekuwa nani usiyesamehe? Wapendwa ndugu zangu, Mungu wa amani awalinde. Na tunapotoka hapa kurejea majumbani, mwaka huu na unaokuja iwe miaka ya uamsho na matengenezo. Na matengenezo lazima yaanze katika kanisa la Mungu. Matengenezo yanatakiwa kuanzia katika ibada za nyumbani. Wapo watu miaka nenda rudi hawajai kuomba msamaha. Lakini haina maana ya kwamba wakosei. Ndugu yangu, ni wewe mwenyewe unayejiweka kwenye kifungo. Lakini tena ni hatari sana kwa wanaume. Hata siku za kuishi unazipunguza. Basi somo hili ambalo Roho Mtakatifu amependa tushare katika mchana wa leo, liwe kwenu, liwe na kwangu, litubadilishe, lituonyeshe wokovu wetu kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Basi na tuombe. Roho Mtakatifu, Mungu unayeishi milele na milele, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu hakika wema wako ni wa ajabu. Tumpate wapi Mungu kama wewe unayetujali kiasi hiki? Haujalishi madhaifu yetu, haijalishi mapungufu yetu, haijalishi mitazamo yetu. Umetupenda sisi tusiostahili kupendwa. Tulikukosea, lakini ilikuwa ngumu kuomba msamaha. Ukajitoa kwa ajili yetu, tumesamehewa na wewe. Tunachokiomba, ninawakabidhi wana wako waliosikia neno hili mikononi mwako. Katikati yao mna wale ambao hawaongei na watu, katikati yao mko wale ambao wasemi na wengine, na vile vile katikati yao kuna watu ambao hawana ushirika na wewe. Ndani ya kanisa hili, nje ya kanisa, na wale wote wanaotutazama katika mitandao ya kijamii. Mungu wetu na Baba yetu, Roho Mtakatifu atubadilishe sasa. Tunaomba atupe moyo wa kuwa na ushirika, atupe moyo wa kuwasamehe wengine kama ulivyo wewe. Asante kwa sababu miujiza sasa inakwenda kuonekana. Tumepokea mabadiliko mwema. Asante Yesu, asante Roho, asante wokovu wetu. Amani, baraka ziambatane pamoja nasi kwa jina lako Yesu. Amen.
To see brother and sister in the baptistry together.
What a blessing to witness a baptism, to have a family make that decision together. Something very, very special. I'm very proud of these two right here. They've given their life to Jesus. So what we're going to do is bring back the Robert first. Nina, because of your love for Jesus and your desire to serve him until he comes again, I now baptize you in the Father, and the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Because of your love for Jesus and your willingness to serve him now and forever, I now baptize you in the name of